Mambo vipi mtazamaji wa Malenga Wetu TV, naitwa Navigator Chinduli. Leo niko maeneo ya huku mjini beach kabisa, huku baharini kama unavyoweza kuona. Lengo langu ni kukupeleka katika fukwe moja maarufu sana inaitwa Coco Beach. So tutaanzia hapa maeneo ya Ocean Road kuendelea katika daraja la Tanzanite na hatimaye tutafika katika hizo fukwe maarufu zaidi Afrika Mashariki, Kati na kusini mwa jangwa la Sahara. Tanzania ndo usiseme, zinaitwa fukwe za Coco Beach. Unataka kujua kuna nini huko? Basi endelea kusalia nami mpaka mwisho. Cha msingi tu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Msingi subscribe. Tumia sekunde 5 tu, bonyeza hapo palipoandikwa subscribe ili familia izidi kukua zaidi. Lakini usiwe mchoyo, nipe likes na comment nini kiboreshwe ili yani nini kiboreshwe ili tuweze kufanya mambo makubwa zaidi. Kama unavyoona kwa mbali kule ni daraja la Tanzanite, hili hapa hili naona unaweza ukaliona hapa ni daraja la Tanzanite, daraja ambalo limekatiza lime cross Indian Ocean, moja kati ya vivutio vinavyopatikana hapa Tanzania. So zaidi zaidi hapa Dar es Salaam. So unaweza ukafika, ukifika Dar es Salaam basi fika maeneo haya uweze kujionea. Kwa hiyo nitachukua barabara hii hapa taratibu mpaka maeneo haya somewhere hapa Coco Beach. So salia nami mpaka mwisho uweze kujionea mengi na mengineyo, mihogo nini. Leo tutapata vitu vyote kwa pamoja. Naitwa Navigator Chinduli. Usisahau kusubscribe. Let's go. Niko pembezoni pembezoni mwa barabara hii ya Ocean Roads, kutokea Aga Khan, kutokea upande inatokea Aga Khan mpaka Ocean Roads. Niko pembezoni huku, ni maeneo ya Upanga huku. Yeah. So pembezoni pembezoni humu kama unavyoweza kuona, ikiwa nahisi sijui ndio kusi au kaskazi, tunaita bamvua kikwetu kwetu, basi maji yanajaa yanafika mpaka huku. Yeah, kama unavyoweza kuona maji yanajaa yanafika mpaka huku katika sidewalks. Yeah. Nitakuja siku ambayo maji yatakuwa yamejaa mpaka huku niweze kukuonesha inakuwa kuwaje. Yeah, ila hii barabara imezinduliwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Daktari mnamo 2018, barabara ya Barack Obama. Yeah, Barack Obama. Kwa hivyo taratibu taratibu, kuja tuendelee. Hapa ni viwanja ambavyo watu wanakaa na kupumzika hapa. Yeah, hii ni barabara ya Barack Obama. Utaona skyscrapers ya kutosha. So let's continue tuweze kuona jioni nini unaweza ukafika ukapumzika hapa ukapigwa na upepo mwanana kabisa wa bahari ya Hindi. Kuna sehemu za kupumzika, bado watu wana ile memorandum ya JPM kama unavyoweza kuona wameandika hapa. Yeah, kwa hivyo unaweza ukafika ukaweza kujionea ukiwa na mpenzi wako na hata peke yako, mkeo, watoto, utafika. So safari yetu itaenda mpaka huku. Let's go. Hii ni Tanzanite Beach. Kwa hapa hivi nimeona jambo ambalo linafaa kushare nanyi ndugu zangu wa YouTube, na mtaniambia hapo chambilecho wa Swahili, kuna ule msemo unasema kwamba bahari haikai na uchafu. Look at this. Unaweza ukaona hapa hii ni bahari ya Hindi, alafu hii ni some dirts, uchafu ambapo labda watu wakiwa kwenye meli au wapi au wapi wanatupa baharini, lakini bahari haiwezi kukaa na uchafu. Unaweza ukaona upande ule kule wa bahari uko very clean. Uchafu wote umeletwa katika fukwe hizi hapa hizi. So you can see. Ndio kama tunavyoweza kusema kwamba bahari haikai na uchafu. Let's continue to explore the beach of Dar es Salaam. Na safari yetu kama nilivyokuambia tutafika katika maeneo haya hapa. Haya, Coco Beach.
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Yes, msafiri pwani, macho ngalawani, mdogo mdogo kama unavyoweza kuona sasa hivi nipo maeneo ya Aga Khan hapa. Aga Khan ni moja kati ya hospitali ambazo ni maarufu sana. So napita hapa maeneo ya Aga Khan taratibu kuweza kuitafuta Coco Beach. Kwa hiyo salia nami mpaka mwisho. Nakwambia sana maeneo haya hapa yapo very cool, yapo very cool na yametulia sana. Kama unavyoweza kuona mazingira ni mazuri, hakuna mbambamba. Kwa hiyo usisahau tu kusubscribe. Twende mpaka mwisho, mpaka Coco Beach. Yeah, kutokea barabara hii ya Barack Obama. Let's go. Yes, hili ni jiwe la msingi la daraja hilo la Tanzanite,
Tanzanite.
lilizinduliwa tarehe 20 Disemba 2018 na the late JPM.
Jamhuri ya Korea nchi
Yes. Kwa msaada ama ushirikiano na Jamhuri
Korea.
ya watu wa Korea. Yeah, let's continue to explore North Korea, Korea Kaskazini. Yeah, sasa hivi hapa ndo naelekea katika daraja la Tanzanite upande huu hapa. Yeah, twenzetu mdogo mdogo mpaka Coco Beach. Yeah. Kama nilivyowaambia nipo na Adha Kanuni, yani mdogo mdogo cha mguu mbali tunaita. Yeah, mchawi mchawi asila tu, hamna nauli, nauli asila. Kwa hivyo tunaenda ku explore the beautiful of our city and our beach. Inaitwa Coco Beach, na vile vile kupata some Swahili foods, cassava, mihogo ya Coco Beach ipo inasifiwa sana. So let's see, explore. Yeah, na kama unavyoona jiji la Dar es Salaam, alhamdulillah tunashukuru, hasa huku katika CBD ama huku katikati ya mji wanazingatia sana usafi, wanazingatia sana usafi, na kama unavyoweza kuona kuna ma dustbin, so unakula tu afu unatupa popote, hapana. Halmashauri ya jiji wamekuwekea ile dustbin. So let's continue and we can see, kama nilivyokuambia mara ya kwanza kule kwamba bahari haikai na uchafu, inakutapika, ndio kama hivyo. Bahari haikai na uchafu, imevitapika. So inatakiwa tuwe kama bahari, hatukai na uchafu, tunavitapika. Tukuvitapika kwetu ni nini? Ni kufanya mambo mazuri. So let's continue to explore, and this is Dar es Salaam on my way to Coco Beach. Let's go, Navigator Chinduli. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Yeah, twenzetu. Kando kando kidogo ya daraja hili utaweza kuona some rich neighborhoods on the way to Masaki, Oyster Bay na maeneo mengine. Unaweza ukaona maeneo ambayo vibopa hujificha ama wanakaa. Mwenyewe unaweza ukaona, yani hawa wapo wanatazama view ya bahari. Hizi nyumba unazoziona hapa zinatazama view ya bahari. Is so expensive kuitazama hii view. So let's continue to explore. Nipo bado sijavuka daraja, taratibu taratibu, ndio mwendo naenda kulivuka daraja. Kwa hivyo unaweza ukaona maeneo haya hapa naitafuta Oyster Bay, Masaki, mpaka Coco Beach. So mdogo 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 mdogo, let's go, let's go. Woohoo, finally nimeanza kulivuka daraja hili la Tanzanite. Alafu jambo zuri, a good things ni kwamba kucross daraja hili iwe kwa gari ama pikipiki ni free of charge, hakuna malipo yoyote yale. Yeah, that is why pamekuwa na mjadala kwamba na lile daraja la Kigamboni liwe free. So nahisi soon as possible na lile linaweza likaanza kutumika kwa free of charge, watu watavuka pale free of charge kama ilivyo hapa kuvuka katika hii Tanzanite Bridge. Unaweza ukaona hapa, huu ni mfano wa dini la Tanzanite ambalo only linapatikana katika ardhi ya Tanzania, maeneo yale ya Mererani. So this is a good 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 kabisa. Yeah, on my way mdogo mdogo kuelekea Coco Beach, na hapa nipo katika daraja la Tanzanite. Let's go, let's go, let's go. Usisahau kulike, bonyeza hapo palipoandikwa like, comment, subscribe and share ili tuweze kuwa wengi zaidi katika chaneli hii ya vlog, kuizunguka miji yote ya Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla. Ili niweze kufika duniani kote, lazima pawepo na subscribe wa kutosha ambao wataniwezesha mimi kuweza kufanya vlog za aina hii. So Tuendelee ku explore. Hey, angalia huku ndiko nilikotoka. Ya kiukweli Tanzania has changing. Unaweza ukaona huu ni ufukwe wa bahari ya Hindi. Yeah. So let's go, let's go. Unaweza ukaona huku ni chini. Yeah, huku ni chini. You can see, you can see, you can see. Na hapa nipo katika Tanzanite Bridge mdogo mdogo kuelekea Coco Beach. Yeah. Kuna mengi ya kuweza kuyaona kwa Coco Beach. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na kaa mpaka mwisho wa video hii ili uweze kuyaona mengi zaidi. Naitwa Navigator Chinduli, twenzetu, twenzetu. Yeah. Look. Angalia Dar es Salaam inaonekanaje. Yeah, this is Dar es Salaam, twenzetu. At the mid of the bridge. Angalia kwanza hiyo icon ya Tanzanite hapo. Woohoo, the late JPM alikuwa yuko mbele sana ya muda, na hata hivyo sasa hivi Mama Samia Suluhu Hassan daktari na yeye anaendeleza alipoishia, lakini hizi ni moja kati ya mega project ambazo zimekuja kubadilisha kwa kiasi kikubwa sana Dar es Salaam. Ya vlogger wengi kutoka nchi mbalimbali wamekuwa wakifika hapa na kuweza kufanya content. So, lakini vile vile imerahisisha watu wanaokaa maeneo ya Masaki, Oysterbay, kuweza kuvuka hapa kiurahisi kabisa Msasani, kwa sababu ilifikia wakati Selander Bridge ilikuwa ikizidiwa. So let's see, continue to explore. Yes. So unaweza ukaona how beautiful it is, inaonekana vipi. Alo, ni hatari. Twenzetu, safari yetu bado inaendelea. Hivi ni miongoni tu mwa vitu ambavyo vinapatikana njiani. Ni miongoni mwa vitu vinavyopatikana njiani na siwezi kuviacha. Na sasa hivi ni majira ya saa 8 kasoro na maji yanajaa, maji kupwa na maji kujaa. Sasa maji yanajaa. Kwa mbali unaweza ukaiona Azam Sea Link, Falcon of the Sea. Ile pale inatoka Zanzibar. Sijajua ni namba ngapi, lakini unaweza kuiona kule kwa mbali. So mshtue mwanao, mshtue mwenzako aweze kusubscribe, kulike, comment na kushare. Tunaendelea mpaka Coco Beach. Yeah. Tupo hapo. I think kwa hapo unaweza kuiona vizuri zaidi. Yeah, hii ndio icon ya Tanzanite Bridge. Yeah, kama unavyoweza kuiona. Bado sijamaliza daraja, naendelea kukata daraja, lakini nataka nikuoneshe tu namna gani inaonekana. Yeah. Hivi ndivyo inavyoonekana. Tuendelee ku explore mpaka tutakapofika Coco Beach. Safari bado ndefu, lakini naamini tutafika na tutakula mihogo pamoja. Yes, wakati naendelea kulimaliza ili daraja taratibu, nataka nikuonesha hapa kitu. Daraja limewekwa mifumo ya ulinzi kama unavyoweza kuona, kuna CCTV cameras ambazo zinasaidia katika ulinzi na kuhakikisha watu wanafuata sheria za usalama barabarani. So unaweza ukaona hapo ni jinsi gani serikali iliwekeza kwa kiasi kikubwa, fedha nyingi sana. Yeah. So hii ndio Tanzania. Karibu Tanzania. Tanzania is not a village, sio kijiji. Tanzania is like your city, Paris, Amsterdam and the other city. So just visit Tanzania, you will enjoy. Yeah, tutakuhost Tanzania, jambo sana, hakuna matata, karibu. Yeah. Let's go. Tufike mpaka Coco Beach kwanza. Tuweze kuona mengi mazuri ya huko. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Yes, nishalimaliza daraja sasa hivi nimeanza kufika katika embassies za nchi mbalimbali kama unaweza kuona. Hii ni embassy ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ya Democratic Republic of Congo, au RCD Republic, RDC Republic Democratic of Congo wenyewe wanaiita katika Francais. Ya taratibu taratibu kwa mbele hapo utaweza kuona national flags ya South Africa, ya na bendera ya Spain unaweza ukaiona pia. So sasa hivi sasa ndo naitafuta Coco Beach. Naitafuta Coco Beach. Unaweza ukaona nimeshafika katika balozi za nchi mbalimbali. Yeah, tuendelee kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Nipo mdogo mdogo.
Kwa miguu. Nikijaribu kuonesha kama unavyoweza kuona hizo friends hizo nini zote embassy zote zipo kando kando kabisa ya bahari ya Hindi, unapigwa na upepo mwanana kabisa. This is Baobab tree. Yeah. Unaweza kuona hapa Spain. Kwa wale ndugu zangu wanataka kuchukua ubalozi wa Spain kwenda Spain visa, watafika hapa maeneo haya. Yes. Mimi kazi yangu ni kukurekodia kwa kutumia lenzi na kukuwekea YouTube. Wewe unaweza uka comment hapo chini, kulike, kusubscribe, ili tuweze kuwafikia watu wengi. Tuweze kuwafikia watu wengi. Hapa ni maeneo ya ubalozi wa Ireland. Ireland unaweza ukafika kama wewe una shida ya visa ya kwenda nchi hizo za UK, Ireland hapa Umoja wa Ulaya, Ireland. Unaweza ukafika ukafanya application. Yeah, tuendelee. Lakini pia hapa ni ubalozi wa Denmark. Yeah. Na ubalozi wa Denmark kama unavyoweza kuona hapo, tunaweza tukafika na tukaweza kufanya mambo yetu. Na hapa watu bado wanajitafutia riziki katika maeneo haya, Basi kwa hapa nitapita barabara hii ya kulia huko inakoenda hiyo gari ya ubalozi. Nitapita huko kuelekea maeneo ya Coco Beach. Safari bado. Hapa najaribu kukuonesha tu mitaa hii ya Masaki, Oyster Bay, how it looks. Mwenyewe unaweza ukanikomentia hapo chini maeneo haya yanafananaje. Tumeendelea au vipi? Lakini sio far so good, yanaonekana vizuri. Yanaonekana vizuri. Let's continue to explore. Let's continue to explore. Yes, tunaendelea, bado safari ndefu. Nimefika katika makazi ya ubalozi wa Uturuki. Yani ukiwa hapa ni sawa sana uko Ankara ama Istanbul. Ya, nipo hapa mdogo mdogo kwa kule mbele kule, kama unavyoweza kuona ni Coco Beach. Ya, Coco Beach. Tutafika pale ili tuweze kuona vizuri. Hii hapa ni Coco Beach, naona unaiona. So let's continue with our journey, tuweze kufika pale na tuweze kujionea kwa ukaribu. Huu ni ubalozi wa Uturuki. Yeah. Kwa wale wenzangu ambao wanataka kwenda Uturuki, yeah, unaweza kufika hapa Republic of Turkey. Finally I am at Coco Beach. Nipo hapa Coco Beach. Yeah, tukiendelea ku explore tuweze kuona nini kinauzwa hapa. Hapa kuna Isa Crips, Mama Zulfa, mihogo. Yeah. Mgosi, Mama Asia, baba wawili. Kwa hivyo hii ndio Coco Beach. Hapa ni miogo, miogo na wewe. Ngoja tuangalie tunaweza tukapata miogo kwa shilingi ngapi. Clips za miogo zinapatikana hapa kwa Isa Crips, madafu, toroka uje. Yaani maeneo haya ni unyama sana. Mgosi. Ngoja niangalie sehemu ambayo naweza nikapata miogo. Ya, unaweza ukaona hapa. Hapa ni kwa Mama Saidi miogo Coco Beach. Ya, tumefika hapa. Ngoja niangalie naweza nikapata miogo na bei zake tutaweza kuona hapa. Yes, bado sijapata sehemu sahihi ya kuweza kununua hiyo miogo. Lakini hapa unaweza ukaona Vunja Bei kuna clips hizi. Hapa ni kwa Vunja Bei kuna clips za miogo, unyama sana. Wewe tuendelee kuzunguka mbele mbele nione tupata miogo kwa shilingi ngapi. Yeah. Hapa ni Coco Beach.
Acha kuchukua chukua watu kishamba shamba hivyo. Yaani kama amenichukua humo hiyo simu.
Kwa hiyo tuendelee. Yeah. So bado naendelea ku explore, nipo Coco Beach.
Natafuta sehemu ambayo naweza nikapata miogo, maana sio kuona hapo miogo ipo ya kushanta na bei ni sawa na bure. Karibu ufike hapa uweze kula miogo ya koko. Na hizi ni mazagazaga ya hapa. Yes. Ehe, kwa hiyo msosi huu wote huu ni buku jelo. Hii ni miogo, ni buku jelo 1500 na maji huku ni 1500. Kwa hiyo mambo kidogo ni expensive, lakini sio sana kwa sababu ya mandhari labda. Na hapa ni Coco Beach kama unavyoweza kuona, niko ufukweni kabisa. Kwa hiyo hiki chakula chote kimegharimu shilingi 3,000 ya Kitanzania. Hapa ni Coco Beach. Miogo plus water imegharimu shilingi 3,000. Ya, karibuni sana. Karibuni Dar es Salaam, karibuni Coco Beach. Karibuni, ngoja nianze kupata kidogo, alafu tutaendelea kuexplore Coco Beach. Ya. Leo ni Jumapili, watu wanakuwa wengi kidogo kwa sababu wanakuja kufanya enjoyment. Yes, nishamaliza kula miogo. Sasa hivi nimepata nguvu mpya na hapa ni Coco Beach ufukweni kabisa kabisa. Kama nilivyokuambia leo ni Jumapili na watu ni wengi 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 sana, kama unavyoweza kuona watu wanaogelea, watu wa kabila na mataifa mbalimbali. Yeah, unaweza ukaona watu wanamiminika Coco Beach. Yeah. Unaweza ukanikomentia hapo, beach hii inafanana na beach ya nchi gani, labda kama uko Angola, Mozambique, South Africa, Cape Town, ama Ibiza, Sao Paulo, Rio de Janeiro huko na miji mingine mingine ama Miami kabisa. Ya. Kwa hivyo niko Coco Beach hapa, unaweza ukajionea. Ni beach ambayo imetulia kwa kweli, imetulia sana sana. Yeah. Ngoja tuendelee kusonga mbele tuweze kuona mengi ya kupendeza na kuajabia katika maeneo haya ya Coco Beach. Nataka kuogelea pia, kama unahitaji kuogelea, maboya yapo na kodi. I think ni 1,000 ya Kitanzania, a half a dollar, nusu tu ya dola ya Kimarekani unaweza ukapata boya kwa ajili ya kuogelea. Unaona watu wanaogelea, au kama una pesa na unajiweza unaweza kuogelea hivi hivi, lakini jamaa unaweza kumuona hapa yuko na boya. Yeah, watu wa maeneo mbalimbali unaweza ukakutana nao Coco Beach, wa kila rangi. Naona mbele hapa kuna wanafunzi I think kutoka Congo. Tutajaribu kuongea nao if possible tuweze kusikia wao wamekuja ziara ama labda ni jumuiya ya Wakongomani wanaoishi Tanzania au vipi. Kama itawezekana tutaongea nao. Yeah, lakini la msingi nilihitaji nikuoneshe namna gani Coco Beach ilivyokuwa ni beach ya kipekee inayoweza kuhosti watu wengi na ni free beach. Yeah. Coco Beach sio ndogo, unaweza ukatembea kama unavyoweza kuona mpaka kule kabisa, kule kule. Hii yote ni Coco Beach. Lakini kwa huku unaweza ukaziona meli hizi hapa ambazo zinasubiri labda foleni ya kuingia bandarini. Na huku pia unaweza ukafika mpaka huku. Hii yote ni Coco Beach. Yeah. Kwa hivyo nipo hapa leo. Utaniandikia hapo kwenye comment, cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Utaniandikia nini kiboreshwe katika bichi zetu ili ziweze kufanana na zile bichi za maeneo mengine ama nchi zingine. Yeah. Still tuna nafasi ya kuboresha zaidi. Hii ndio Coco Beach, most famous beach in Dar es Salaam. Yeah. Yes, let's continue to explore. Imeshindikana kuzungumza Na hawa Wakongomani, kwa information niliyoipata kwamba hawa si wanafunzi wa jumuiya ya Kikongomani, isipokuwa ni wanafunzi wa St. Augustine. Ila nguo zao ndo zinatokea huko Congo DRC, ndio maana zina bendera ya Congo. Ya hawa hapa ni wanafunzi wa St. Augustine tu, wamekuja kuenjoy na kufanya utalii wa ndani katika maeneo haya. So kwa leo naona tuishie hapo hadi wakati mwingine. Naitwa Navigator Chinduli na hii ni Malenga Wetu TV. Tuendelee kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Nilikuwa hapa Coco Beach ku explore a lot of things tumeviona. Unaweza ukaniandikia maoni yako hapo, nini kiongezwe, nini kipunguzwe, tufanyaje, lakini subscribe yako ni muhimu sana. Subscribe hapo. Hadi wakati mwingine utakutana na mambo mengi. Nimekutana na mtaalamu hapa, artisti ya anachora picha mbalimbali. Unaweza ukaona hapa material ya kuchorea. Yes, tembelea Coco Beach utajionea mambo mengi sana.
Oye, Choma.
Kwema?
Kama rafiki.
Asante.
Waleti.
Asante.
Na mchoraji yeye.
Labda siku nyingine.